Mtazamaji popote pale ulipo, karibu sana uweze kufahamu kile ambacho kinazungumzia swala zima la Bongo Flava, na aliyepewa heshima si mwingine ni Juma Kasim Nature Kiroboto, Juma Nature, ngao ya TMK. Mambo vipi?
Kama kawaida.
Shwari kabisa.
Sema ngao ya TZ.
Ngao ya Tanzania sasa hivi.
Yeah.
Kikweli unastahili kupewa heshima ya kuwa ngao ya Tanzania kwa sababu ulikuwa kuna ngoma unaigusa nasema afu kweli. Hebu tuambie experience ya kulipanda jukwaa, maana umefanya show ya live mwanzo mwisho
Inahitaji mazoezi kwanza. Maana bila mazoezi live band ni ngumu sana.
kabisa.
Vinginevyo labda ungekuwa na bendi ambayo kila siku unafanya mazoezi mwaka mzima mazoezi nini. Lakini kwa sababu hichi kilichotusaidia tumefanya vizuri kutokana na ni wakongwe. Yaani stage hizi tunazijua. Tushafanya mambo mengi sana. Kwa hiyo ilikuwa kwetu sisi ilituia vizuri zaidi. Ilikuwa simple, ni simple.
Okay.
Yeah.
Yeah, lakini nadhani mashabiki walikuwa hawajawahi kuexperience sana show ya live ya Juma Nature, na leo ndio mwaprove kwamba mkitaka huduma kama hii kutoka kwangu naweza kuwapa. Hebu tupatie experience ya jinsi show ilivyokuwa, kitu ambacho pengine ulikuwa mashabiki hawakitarajii kifanywa na Nature, alafu kawaonyesha kinaweza kufanyika. Tupe performance nzima, haujachoka, unaingiza surprise, wanakuja washikaji wanakusupport. Hebu tuambie kwa ujumla hii heshima ulivyoitendea haki jukwaani.
Yeah. Na experience na hizi kazi kama nilivyoongea mara ya kwanza. Sababu nishafanya makubwa sana siku za nyuma. Nadhani raia wenyewe hata walokuja walikuwepo toka nakimbiza kipindi hicho.
Nimeona mwanafunzi hapa anasema zamani yuko chuoni.
Yeah. Alipicha kaniletea huko. Anasoma lakini mimi nimefanya kipindi hicho. Anaweza akatoroka skuli hapo akaja kusikiliza busara zangu, ana enjoy, sio bwana. Lakini nawashukuru sana wote waliofanikisha haya, maana bila waandishi wa habari watu wasingekuja. Unajua siku zote kizuri kinafanya ukweli.
Kabisa.
Na watu ndio maana unaona wameenjoy nini kama hivi. Tumepata exposure, tumekutana na watu tofauti nchi mbalimbali, ukiacha Bongo tu wote nao umefurahi. Na sisi tumefurahi zaidi, ndio maana tukuchoka. Unajua mtu ukiona watu wengi hapo wanaruka tu, basi ni exposure.
Oh, yeah.
Yeah.
Safi kabisa. Sawa, umegusia nyimbo ya Mtoto Idi. Ile nyimbo kunaweza kuwa kunaonekana kama utani, lakini unazungumzia maadili na vijana kukaa katika mstari ambao jamii itapendezwa. Ile ngoma ulifanya zamani sana, alafu sasa hivi tupo kwenye vuguvugu la kidogo maadili yanayumba, tunarekebisha hapa, pana mamonyoka pale, tunarekebisha huko. Hebu tuzungumzie sanaa upande wako. Uliwahi kulenga maadili na sasa hivi Mtoto Idi inaweza kutumika tena kuwakumbusha watu kwamba jamani, tunahitaji kukaa kwenye mstari.
Maadili sasa hivi imebadilika sana. Unajua tunajisahau kwa sababu ya utandawazi. Unajua wenzetu Ulaya wanafanya utandawazi, lakini wao kwao ni simple. Mtoto wa kike kule anaweza kavaa chupi afu mtu hamaindi wala nini. Lakini kwa Bongo hapa dada yako akivaa chupi unaona inasui.
Pakaja wazi.
Kuna utofauti wa maadili. Wenzetu western wazungu vitu vya kawaida. Mtu hata astuke akimwona mwanamke amevaa kichupi. Lakini sisi sasa tukufundishwa hivyo na wazee wetu. Wazee wetu walitufundisha katika hali ya woga. Lazima mtu mkubwa umheshimu. Sasa utandawazi huu sasa hivi kila mtu anafanya anavyoweza. Mtoto wa form 1 tu sasa hivi ana macho matatu.
Hapo fresh.
Afu naweza apps zote anazijua yeye, wewe hujui. Wewe utajua WhatsApp na nani Instagram. Lakini mtoto mdogo mbona anaweza nafungua tu. Hata password yako na anajifanya anajua. Sasa ile ni kidogo ina matatizo. Yeah.
Okay. Sawa, umegusia ngoma moja ambayo watu pale walirudi nyuma kidogo. Sonia, zile nikakumbuka kuna mtu mmoja aliwahi inaniuma sana.
Sana.
Nikakumbuka kuna mtu mmoja aliwahi kusema kwamba Sinta alikuwa nakupenda kuliko kawaida, na akasema kapo ya Juma Nature na Sinta sidhani kama inaweza kulinganishwa na kapo ya star yoyote Tanzania kwa namna ambavyo ilikuwa kwenye peak, ikizingatiwa kipindi hicho mitandao haikuwa sana. Hebu tuambie jinsi ilivyokuwa kipindi hicho, vuguvugu la wewe na Sinta.
Siku zote nyimbo ambayo inadumu afu na muda mrefu ni ile ambayo ina uhalisia kidogo. Yani kuna tukio lilitokea au lilikutokea wewe mwenyewe. Hiyo inakuwa inasumbua, inakaa sana. Ina uhalisia. Sasa watu washazoea, ujue muziki tunaimba sisi Tulikuwa tunaweka na uhalisia. Kwa kuna mambo ambayo sometimes inatokea sisi au jamii inatokea. Kwa hiyo sisi wa Uswahilini tunakuwa tunajua, tunawafuatilia Uswazi jinsi wanavyoishi. Usije ukashangaa nimetunga nyimbo hapa tunanunua. Inawezekana.
Hatuna kitu.
Chuma chakavu nini afu ikaiti. Kwa sababu unazungumzia reality.
Okay.
Yeah.
Okay, nimesikia, nimekumbuka kumbe Juma Nature wewe ni miongoni mwa wasanii ambao mlikuwa mnaandika uandishi, ndani ya uandishi wenu kuna lugha ya Kiingereza. Kwa mfano ile Everybody Come and Dance With Me. Ni vitu ambavyo ulikuwa unafanyaje? Yaani huo uandishi huo ulikuwa unafanya fanyaje? Maana watu kipindi hicho kufanya hivi ilikuwa ni issue nyingine, yaani lazima uwaze nje ya box kidogo.
Yaani mziki siku zote mziki unapoandika unatakiwa ufanye sio kwa ajili ya bongo, unafanya worldwide. Hata mzungu naye hata kama hajui Kiswahili akikusikia umesema neno fulani, ah, this good.
Naona mimi ni sehemu ya huu muziki.
Ndio inavyokuwa siku zote. Ndio maana unaona hata Yanga Afrika, Yanga Umoja wa Mataifa ameimba Pepe Kalle.
Oh yeah.
Lakini Pepe Kalle kaimba Kiswahili, hajaimba Kilingala. Kwa hiyo katuchanganya kwetu.
Okay.
Lakini ingeimba Kilingala kidogo iko kuna muziki, kuna balaa, ingechukua muda japo gate ikachukua muda, lakini simuona kitu kimeiti.
Ingechukua muda ije kufika. Wewe ulikuwa unafanyaje? Yaani uandishi ulikuwa unafanyaje kizungu?
Naweza kuandika naangalia Ulaya wanavyofanya, naangalia na sisi hapa kuna mapungufu gani, nifanye nini ili niweze kuwa tofauti na watu wengine. Hapo ndo nilipoweza.
Oh yeah. Sawa. Kuna utaratibu wa kurudia rudia baadhi ya kazi ambazo ulishazifanya kipindi cha nyuma, mfano ni Mzee wa Busara remix. Mlirudia, mkaboresha, mkashuti mpaka video kabisa. Kuna mwendelezo wa kufanya hivyo, pengine tutarajie kazi nyingine ambayo ilifanya vizuri kipindi kile, utakwenda kuirudia?
Ya, hiyo ndio sasa ni mipango ya kwetu sasa. Ni maamuzi kwamba washabiki wanataka nini, turudie nini. Yaani hapa hata ukirudia, kwani kurudia kuna mambo mawili. Unaweza ukairudia afu ukainyima CV ile namba moja. Hapo sasa inabidi utumie akili za ziada. Unaweza ukaiua. Kwa mfano nikatengeneza labda ili game namba 2. Naweza nikaiua ile kwa sababu ile namba moja noma.
Oh.
Ulishanielewa, japokuwa nilikuwa nafanya hata jinsi kijana siku mbili.
Okay.
Kuna ile majani anasugua, alafu kuna ile namba moja. Japo ziliiti lakini namba moja ilikuwa namba moja kiboko. Inategemea mashabiki wanataka nini. Kama mashabiki unaangalia upepo wao ukoje, wanataka nini, unabidi uende vile vile wanavyotaka wao.
Okay.
Vionjo vingine unavifanya kutokana na raia wako wanavyotaka.
Okay.
Ushaelewa?
Okay, nakusoma vizuri.
Ya, lengo kuu ni kutengeneza kizazi ambacho chenye muziki endelevu, muziki wa kila siku.
Na watu wanaenjoy.
Wana enjoy, wana relax tu hivyo.
Okay, sawa. Dolo. Umewatafutia Dolo kawaletea, tukaikumbuka Radhia na nini. Radhia ilikuwa kwenye video, ilipita ndege pale juu. Hivi ile ndege ni kwamba ililengwa ama lilitokea tu swala kwenye kushoot video?
Yeah, hiyo ni experience ya yule ana edit, cameraman, hivyo vitu vipo.
Cameraman. Yaani mpo mnashoot mwewe ukapita.
Hata ukiangalia ile Africa number 1, kuna Simba wa ukweli tulikuwa tumeenda kufanya ni Mikumi, ni kweli, na kuna zingine tunachukua library. Tunachoangalia ujumbe gani ambao unazungumzia hivyo.
Sawa bana, Nature bana, mimi nimeshukuru sana, tungependa tusikie kutoka kwako kuizungumzia hii tuzo.
Hii tuzo hii.
Hii kwako ni kubwa hii.
Hii heshima nilipaswa nipate. Wenzangu washapata, Teddy kapata, Dully Sykes kapata, na mimi bado kuna mwingine atapata, kwa sababu sio Wakongo, tuko wengi, tuko wengi hapo wazuri sisi.
Yeah.
Kuna kuchana tu. Tuko wengi, bado kuna wengine kina Jemo maona bado.
Okay. Hii inasema kwamba ina appreciate mchango wako kwenye tasnia ya muziki ya Bongo Flava, kwenye muziki na culture nzima kwa maana ya utamaduni. Wewe unadhani hii na nyingine nyingine unastahili ziendelee kukufuata
Yani kwa Juma tunzo ziko nyingi sana. Basi tu.
ambazo hujapewa?
Yeah. Yaani mimi, yani ukiniangalia tu mimi mwenyewe kwanza tunzo tosha.
Tuzo ya taifa.
Zipo nyingi tu, zipo nyingi, zipo nyingi, yeah.
Okay. Sasa hii unaenda kuitunzaje ili uiheshimishe, kwa sababu hii Bwana Sugu bwana kakupa heshima.
Of course itakaa nyumbani studio. Mimi na studio yangu, kwa hiyo inakaa kama unavyoiona yeye pale.
Okay.
Lakini wakija watoto wanajifunza humo.
Okay. Sawa.
Zilipokaa tunzo zangu zingine ndio inaenda kukaa hiyo.
Zakili na nini? Okay. So umesema una studio. Inafanyaje kazi? Ni ya kwako peke yako ama unafungua milango pia kwa wasanii wengine?
Ile ni home studio. Kama nina kitu naambia wanangu tufanyeni kitu fulani.
Okay.
Alafu tukitoka hapo tunaenda kwa producer mkali, studio kubwa tunafanya. Kwa hiyo ni home studio.
Kabisa.
Yeah.
Na haina jina.
Halisi Record.
Eh?
Halisi.
Halisi.
Halisia.
Ah, hii ipo kwenye ngoma zako hii.
Ndege tunduni.
Sawa bana. Tunashukuru sana kwa muda wako bana Nature. Sisi Mungu aziendelee kukuweka.
Asante kwa muda wako kupoteza.
Ah, sijapoteza. Ongea na Nature. Ongea na Nature sijapoteza.
Asante bana, mimi nashukuru.
Yes.
Yeah.
Tunashukuru sana, endelea kuhudumia Bongo Flava na naamini watakupa heshima wengi kama alivyofanya Bwana Sugu.
Haya, sisi wabongo tunashikana hivi kama wale wanani Waturuki. Bei.
Shukrani sana.
Tunasalimiana kibei bwana.
Pamoja.
Haya.
Yes, tumepiga story na Juma Kasim Nature Kiroboto na amezungumza yale ambayo anadhani kwa wakati huu tungestahiki kuyasema ili wewe uweze kuyasikia. Mimi ni mshikaji mwana asiyependa upitwe na story zote kali za ndani na nje ya Bongo. Naitwa D Mike na hii ni heshima ya Bongo Flava kutoka kwa Brother Sugu kwenda kwa Juma Kasim Nature Kiroboto kwa mchango wake katika tasnia ya Bongo Flava na mziki Tanzania kwa ujumla.